Siku niko na habari mpya. Niko na habari gani leo? Sahau kuhusiana na zile habari za ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia sahau kuhusiana na habari za dabi ya Kariakoo. Leo kuna habari ya Young Africans dhidi ya KMC katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Muda ni saa 1 kamili za usiku. Tunafahamu Young Africans katika michezo miwili ambayo imepita haijapata nafasi ya kushinda, lakini kwa upande wa KMC wamekuwa bora zaidi wakipata matokeo ya ushindi, wakianza na Mtibwa wakienda kumkandamiza pia magoli 2-1 Azam FC katika uwanja ule wa Uhuru. Leo hii kila Mtanzania na kila mwananchi anasubiri kushuhudia mchezo huo utaenda kumalizikaje. Mimi naitwa Latifa Anafi, niko na Albert Mringo nyuma ya kamera na kisha nakuletea picha za ubora kweli kweli. Mpenja TV tumekita kambi katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuhakikisha tunakuletea matukio yote mfululizo kabla ya mechi na baada ya mechi. Nikukumbusha na pewa nguvu kubwa na udhamini wa K4S Security, ni mabingwa ulinzi nchini Tanzania, bila kuwasahau Mapembe Lokago wanasafirisha mizigo kutoka China kuja hapa Tanzania. Nazo pia habari nzuri kutoka kwa Johnson Traders, wanauza vifaa bora sana vya ujenzi ikiwa ni pamoja na nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Fika pale Buguruni Chama ukajipatie vifaa bora vya ujenzi. Unaweza pia kuwekeza pesa kidogo kidogo, unapotimiza unachukua mzigo wako unaenda kuanza na ujenzi. Nazo pia habari nzuri za Vunja Bei, wanauza jezi lakini pia wanasambaza jezi original kabisa za Simba. Nenda ukajipatie jezi yako, bila kuwasahau Merere Sportswear wanapatikana pale Kariakoo mkabala kabisa na ile jengo la TTCL. Wanauza vifaa vyote vya kimichezo. Usisite kusema nitakimbiaje mimi jogging mazoezi yale ya asubuhi, lakini pia nitafanyaje mazoezi ya gym wakati sina vifaa vya michezo. Nenda kwa Merere Sportswear, wanauza vifaa bora sana vya michezo. Mpenja TV tuko hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuletea matukio yote, usisite, lakini pia kaa karibu na Mpenja TV. Tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV, sio Instagram wala YouTube. Bana mwananchi, uko vizuri?
Niko vizuri.
Mbona kama umepooza?
Sina tatizo, niko vizuri.
Au KMC nakutisha?
KMC hainitishi kwa sababu hana uwezo wa kunifunga mimi KMC.
KMC nikupe rekodi zake, amefunga Mtibwa, amefunga pia Azam FC, wale wenyewe ambao mlitoa nao sare katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Akiwa unatambua kwamba Yanga ni nani? Kwamba mimi sijafungwa. Mechi ya ngapi katika ligi na kwenye shirikisho? Na mechi 43. Sasa hawezi akanishughulisha KMC wakati mwaka jana mimi nimempiga. Kwa hiyo namuona kama mchezaji wa timu ya kawaida tu. Kwa hiyo sina wasiwasi nayo kabisa.
Uogopi?
Wala sina mashaka. Nilikuja kwa ajili ya Simba na Simba amepona kwa ajili lile goli nimefunga kipindi cha kwanza. Kama goli ningempiga kipindi cha pili, basi ilikuwa sio moja tu, ilikuwa mawili.
Wewe.
Lakini AZIZ KI alikuwa na haraka na kuhakikishia mie ndio Yanga.
Kwani kuna siri gani kati ya wananchi na kipindi cha pili?
Tofauti kwamba sisi wenyewe mpango wetu kwamba tumfunge kipindi cha pili, lakini kwa kuwa wasiwasi aliokuwa nayo yule AZIZ KI au funguo ya dunia, basi tulikuwa na mpango kwamba tupate kipindi cha pili, AZIZ KI apige moja alafu nzio kutetema kama kawaida yake. Lakini sasa kosa limefanyikana, AZIZ KI kawa na haraka, kapiga pesi, wale wamekwenda kujiuliza, wakaona yale yale wakazuia. Akili kwa shughuli imekwisha ile.
Wanasema kwamba AZIZ KI bana lile goli amebahatisha.
Hakubahatisha. Kubahatisha vipi wakati kule unaona kwa kutagia bata kule. Kule bata alikojificha, nenda kule ukaone, japo bata unamwona mnyonge, lakini ingia kwenye uzazi wake alafu uone anafanya nini. Kwa hiyo sisi tulikuwa hatuna wasiwasi kwa hilo.
Sawa, niliongea na afisa habari wa KMC akasema kwamba anakuja kuvunja ile rekodi ya Young Africans ya kutopoteza michezo 43.
Wakati huo kaanza kuvunja kwa nani? Kwa sababu kama kuvunja angevunja kwa Simba. Wakati Simba kashindwa kuvunja na sisi ndio mabingwa nchi hii, basi kwetu sisi hawezi kuvunja rekodi. Isipokuwa leo tunasherehekea tena kwamba timu ya 44 inaingia. Sio 40, hii si 43, basi tunaingiza 44. Tunamgoja 44 aje. KMC.
KMC kuna wachezaji wanatisha pia.
Sio kwetu sisi, sisi ndio mabingwa nchi hii. Ushanifahamu? Zungukeni huko, lakini mabingwa nchi hii ndio sisi. Hakuna mtu atakayetubabisha katika nchi hii. Mpaka labda utawala Mama Samia anamaliza, labda ndio itaonekana timu ya kuweza kufanya lolote lile baadaye, lakini sio wakati huu.
Kwa hiyo ile unbeaten ambayo tumeona kwa msimu uliopita, msimu huu inarudi tena.
Kama kawaida tu, hatuna wasiwasi sisi. Sisi ndio wananchi.
Wananchi mnatetema tu. Hapo wananchi hamjatetema muda mrefu.
Yaani hatuna wasiwasi.
Unaongeleaje ile swali?
Leo nakwambia tunatetema. Mayele leo anapiga.
Kipindi cha pili au cha kwanza?
Kipindi cha pili. Kama kawaida. Kipindi cha pili kwa dakika 60 mpaka 70 sisi shughuli tunamaliza. Hakuna wasiwasi.
Hebu tetema kidogo, yani kama hata watazamaji pia Mpenja TV hawajaona mitetemo muda mrefu.
Kutetema atatetema Mayele, alafu na mimi utajaribu kunitizama kwenye rekodi zangu nimo au simo.
Tetema tuone unaweza.
Nakwambia vipi? Kutetema kama kawaida, hakuna mtu wa Yanga anayeshindwa kutetema.
Ushanifahamu? Hakuna mtu yoyote wa Yanga anayeshindwa kutetema. Isipokuwa kutetema lazima kutakuwa na sababu. Siwezi nikakaa hapa tu nikatetema eti kwa kuwafurahisha watu. Isipokuwa baada ya goli kupata, nitafute utaniona natetema.
Kwa hiyo matokeo ya mwisho yatakuwaje?
2-1.
2-1.
Shughuli imemaliza hiyo.
Asante. Dada, umeonekana una furaha sana eh?
Na furaha sana, na furaha sana.
Tutazame kamera. Unafurahi kitu gani?
Na furaha tunashinda leo.
Wewe mwananchi amesema mnashinda na wewe unasema unashinda.
Tunashinda tena 4-5 dada. Haki ya Mungu nakwapia. Tuna AZIZ KI, Mayele, Feisal, mzee kuchetua. Hebu niambie hapo tutamweka nani hapo?
So wanasema wana winga yao mmoja hatari sana anaitwa George Makanga.
Sio kweli, hatujaona bado. Bado dada hatujaona. Yaani timu Mungu kutufunga sisi hatujaona. Hatujaona.
Kwa kama mnyama alipona hakuna ambaye atakapona.
Yaani huyo mgunda mwenyewe ana wasiwasi, pressure juu juu. Sisi tutakuwa KMC tumemfunga juzi tu hapo kuja kutufunga dada. 4 dada.
Yupi mchezaji yupi ambaye umemisi kuona goli lake likifunga?
Feisal.
Feisal.
Nampenda sana.
Hebu mtumie salamu hapo kupitia Mpenja TV.
Yaani Feisal, yani ukifunga goli unanikosha vibaya vibaya. Yaani nakupenda sana, nakuambia dua kwa Mungu Mwenyezi Mungu akuondeshee hasara za binadamu.
Afunge leo. Na mwingine ambaye katika hizo umesema Yanga anapata ushindi wa magoli mangapi?
Afunge 4 kwa 0.
4. Nani na nani watafunga?
Mayele, AZIZ KI, Jezi Morocco.
We. Uwasha. Na Morocco ndani.
Feisal yupo.
Na Morocco ndani.
Yupo Morocco atacheza.
Mayele utetemaji wake ule unaufurahia.
Nafurahia sana. Kwanza tunatoa baridi baridi, unajua.
Dada,
Kwanza cha kwanza kabisa napa salamu ndugu zangu, familia yangu. Leo akana kutizama boli pira biriani. Tumelimisi sana.
unaona lakini wananchi kama wametokeza kwa uchache sana. Nini kinawapa hofu?
Hapana, tuko wengi dada. Hatuna ofa, ni bado muda. Ni kwanza sasa hivi ndo kwanza shamla shamla, yani bado wakati wenyewe tu wenyewe tembea tutaona shughuli zetu.
We.
Haki ya Mungu.
Hebu nione ule mwendo wa madawa wakati tunaenda uwanjani sasa. Bana, moja ya vitu ambavyo nimekutana navyo ni kuhusiana na huyu mpiga picha. Amefika uwanjani na kamera yake, kwa maana kwamba anapiga picha wananchi. Bwana, uko vizuri?
Niko vizuri, mambo vipi?
Niko poa, sijui wewe.
Shwari kabisa, vipi wewe?
Hii jezi ya Yanga ambayo unaivaa ni kwamba kwa sababu ya kazi, inapofika mechi ya Simba pia unabadilisha kwa sababu ya kazi, unavaa jezi ya Simba.
Hapana, hapana, siwezi nikavaa jezi ya Simba hata siku moja.
Kwa nini?
Naipenda Yanga.
Yaani wewe unaipenda Yanga.
Kabisa kabisa, siwezi nikapenda Simba.
Nikajua labda inapokuja mechi ya Simba unabadilisha unavaa ile jezi ya Simba ili uvutie wateja.
Hapana. Mimi ni Yanga damu damu, Yanga lia lia kabisa. Naipenda Yanga na naipenda kutoka moyoni kabisa. Yeah.
Kwa hiyo sasa kwenye mechi za Simba wewe unavaa nguo za aina gani?
Navaa jezi ya kawaida tu. Na nikipenda hata ya Yanga pia naweza nikavaa. Ila kwa sababu ya kazi siwezi nikavaa jezi ya Yanga. Nitakuja na nguo nyingine lakini sio ya Simba. Yeah.
Uogopi au kwenye mechi za Simba ufikage uwanjani kwa sababu bana wale bwana unapiga picha mbaya?
Hapana, hapana, nafika. Naenda kila mechi.
Picha unapiga vizuri.
Napiga vizuri kabisa na wote wote.
Kweli sio kama wananchi unawatoa vizuri afu wana Simba kama unaunguza.
Hapana, hiyo iko nje na kazi na mpira ni vitu viwili tofauti. Kwa kazi naenda kama kazi, mpira unaenda kama mpira.
Ala.
Hivi leo tu kwa sababu ndio hivi siku yetu lazima tujimwambafai.
Hivi leo siku yenu KMC leo wananchi nimeongea nao wanasema kwamba kama ule mfupa aliushindwa Simba basi hata KMC hataweza.
Siku yetu.
Ni kweli?
Siku zote mkate hauwezi ukawa mgumu mbele ya chai. Yeah. Ushindi upo. Uhakika.
Ngapi?
Leo kikubwa pointi 3, haijalishi tumempiga goli ngapi.
Wewe KMC imewakomalia Simba, KMC imewakomalia Azam. KMC unataka kuniambia leo iwe kirahisi iwape pointi 3 Young Africans?
Siku zote mkubwa ni mkubwa tu, mtoto hawezi akalala na hawezi akalala na hela, analala na chupi.
No, maneno makali unatumia.
Amini kwamba najiamini na timu yangu ni mzuri.
Sawa. Sawa.
Na uhakika pointi 3 lazima. Imeisha hiyo.
Asante.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.